Niwe mweupe kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa.
Basi ningependa kwanza kabisa kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmeandamana na mwili kutoka Nairobi mpaka hapa. Sasa tumeulaki hapa kanisani kama vile huyu baba wa familia na kiongozi wetu alikuwa anatarajia kwamba apitishwe hapa ili tuweze kuwa na misa takatifu kumwombea yeye. Kwa hivyo ningependa kualika ili tuanze utaratibu huu wa kuomba pamoja. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Daniel Ombati Rasugu uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe Ee Bwana, na mwanga wa kumwangazia, apumzike kwa amani. Sasa tutaandamana kuelekea kanisa.
Tuanze misa takatifu.
Maji ya kijito nivyo vina vya kutamani, e Mungu. Nina kiu ya Mungu aliye hai, nina kiu ya Mungu aliye hai. Yesu asema, njooni kwangu enyi mnao
Mishipa mingi kwetu. Yesu asema, enyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njooni nami nitawapumzisha. Njooni kwangu enyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, njooni nami nitawapumzisha. Mimi ni mchungaji mwema, ninawajua wangu.
Tunakaa watu watatu watatu, tafadhali. Watatu.
Familia tukae chini tuomboleze. Familia.
Maski unavaa vizuri, tuelewane. Watatu, lakini usikue pamoja, nafasi peana hapo.
Basi, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekuja hapa siku ya leo na tumeukaribisha mwili wa huyu mtumishi wa Mungu Daniel Ombati Rasugu katika kanisa hili. Yeye kila wakati wakiunganika pamoja na wazee na viongozi na vikundi mbalimbali, alikuwa anakuja hapa kushiriki pamoja. Leo mwili wake umeletwa hapa ili tuweze kuomba ili roho yake ipate amani katika Bwana, kwa sababu tunajua ya kwamba tumetoka kwa Mungu na tutarudi kwake. Yeye alimwamini Mungu, akaishi akimwamini, na sasa amelala. Pia alikuwa anamwamini Mungu. Kwa hivyo kwa familia ama Mary na watoto wake wote na ndugu zake, tuko hapa kuwafariji katika misa takatifu na kuambia kwamba mtumainie Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu alikuwa nguzo katika familia na amefanya kazi ambayo inaonekana si tu katika familia lakini katika kanisa. Kanisa letu huko Ilongo, aliyasarenge na Ndomorai, hata kuna kikundi hapa alikuwa naibu mwenyekiti, na kina wazee kina baba. Kwa hivyo tuko hapa pamoja na Father Charles Amwata ambaye hata yeye alifanya kazi hapa, alijua, alimfahamu. Kwa hivyo pamoja tunamshukuru Mungu kwa ile kazi amefanya katika ulimwengu huu, kumtumikia Mungu katika nyanja mbalimbali. Hata wakati alistaafu akarudi nyumbani, hakustaafu kuingia kanisani. Kwa hivyo hata sisi ni kuonyesha kwamba nonye nekero twatimokire kurumire mende yonsi twagokora toinyore ng'a Nyasaye ere ntokonyara kumutiga na mutunya na chingaki chionsi. Hiyo ndio sababu tunamshukuru Mungu kwa sababu yake, na pia ushauri wake ambao alikuwa anapeana kwa vikundi mbalimbali katika familia na katika kikundi cha kina baba. Kwa hivyo tuunganike pamoja kutoa misa takatifu Kuomba ili Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kama familia, awalinde, awape matumaini na pia naye roho yake ipate amani katika Bwana. Na sasa kabla ya kutoa sadaka takatifu ya misa, sasa tujute dhambi zetu, tuweke tayari kumtolea Mungu sadaka safi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana utuhurumie, Bwana. Bwana, Bwana, utuhurumie, Bwana. Bwana, Bwana, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie, Kristo, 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 utuhurumie, Kristo, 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 utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie, Bwana. Bwana, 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 utuhurumie, Bwana. Bwana, Bwana,
Tuombe. Ulitupitishia kwa fumbo la msalaba na kututia muhuri kwa fumbo la kufufuka kwake mwanao. Tunakuomba kwa wema umfungulie huyu ndugu yetu Daniel Ombati Rasugu vifungo vya mauti na kumweka katika jamii ya wateule wako. E Baba mwema, uzidi kuwalinda na kuwaongoza wanafamilia na wote ambao alikuwa anawatumikia katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ase engaki eyio Mikaeli omogambi oria omonene naoroke atenenere abanto bao. Eri nebe engaki y'emechando emenene mono, eyetana koba rinde korwa ekero egesaku kia mwanyabanto giachagete kobao goika ase engaki eyio. Korende ase engaki eyio abanto bao mbatorigwe, na kera oyomo oye erieta riaye riranyorekane ririkire ase ebuku eria. Abange babo baraire ase riroba ime mbaboke, abande banyore obogima bwa kare na kare, abande banyore obosoku na ogochaywa gwa kare na kare. Abwo bare abang'aini mbabe bakomekameka buna amasase a igoro goika kare na kare. Ring'ana ria Nyasaye.
Rirube ria Paulo omotomwa ase Abarumi 15:52-12. Naboigo morosanie buna Kristo nere abarosetie inwe, erinde Nyasaye abakwe. Naki nabatebirie inwe, ng'a Kristo akaba omosomba bw'abarogete ase okoorokia ng'a Nyasaye noyo bw'ekeene, erinde aikeranie chiira echi'abagaka baito ba kare baetwe. Naende abanto b'ebisaku bamobake Nyasaye ase engencho y'amabera aye buna erikire. Ase engencho eye ningotogie ase egati y'abanto b'ebisaku, ninterere erieta riao ase okoritogia. Naende nigo agoteba, abanto b'ebisaku goka amo n'abanto b'Omonene. Naende abanto b'ebisaku bionsi motogie Omonene, abanto bonsi bamobake. Naende Isaya nigo agokwana, ritina ria Yese nariche, ere naoroke kogambera abanto b'ebisaku, nere abanto b'ebisaku baramosemerie. Ring'ana ria Nyasaye.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 12. Yesu agachia korora emeganda eria agatira gochia egetunwa igoro, na ekero aikaransire aborokigwa baye bakamochiera, agachaka koborokereria ogoteba, mbasesenirie abare abataka ase omoika, ekiagera oboruoti bwa igoro nobwabo. Mbasesenirie abaichanete, ekiagera nabache koremigwa. Mbasesenirie abare noboitongo, ekiagera barabwo nabaire omwando bw'ense. Mbasesenirie abare n'enchara na erang'o yokonyora oboronge, ekiagera barabwo nabaigotigwe. Mbasesenirie abare n'amabera, ekiagera barabwo nabarorerwe amabera. Mbasesenirie abare abachenu ase chinkoro, ekiagera barabwo nabarore Nyasaye. Mbasesenirie abagokora omorembe, ekiagera barabwo nabarokwe abana ba Nyasaye.
Basesenirie abachandekire ase eng'encho y'oboronge, ekiagera oboruoti bwa igoro nobwabo. Imosesenirie inwe, ekero bakobarama na kobachanda, na kobatebera kera ring'ana ribe ase oborimo, ase eng'encho yane. Goka na gochenga, ekiagera eng'eria yaino nenene igoro. Naki naboigo bachandete ababani abarengeo ritang'ani konya motarabao. Na hiyo ndio Injili ya Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Basi ikiwa mmekaa kulingana na utaratibu na zile protocol ambazo zimewekwa, tutanena machache juu ya neno la Mungu na hasa vile linatugusa katika maisha yetu tunapomkumbuka mwenzetu Mkristo, mzazi kwa familia, Daniel Ombati Rasugu, aliyejumuika nasi kama mtoto wa Mungu, tuliyetembea naye safarini, naye aliyewaongoza wengi katika nchi yetu na vile vile katika kanisa letu takatifu, kuanzia Irongo, kuanzia jumuiya ya zamani ya Mtakatifu Yosefu, na sasa sijui inaitwaje, lakini yeye anatambulikana kwa kazi yake na tunamjua sio kwa sababu ya kazi nyingine, bali kwa hii kazi ya kanisa. Napoangalia hapa hivi, hata sikuwa nawajua watoto wake, lakini ukiona watu warefu kama mimi na ukiona wako weusi hivi, ujua wametoka kwa Ombati, na hao sasa ndio tunaoombea ili na wao wafuate njia ya baba yao na vile vile wapate na kupokea baraka na neema za Mungu, ili ile kazi aliyokuwa akiifanya na wao waeneze hiyo kazi na ipate kukamilika, na wakiwa na ule moyo wa kuwafikia watu wote na kuwatumikia watu wote. Vile padri alikuwa anasema kutoka kule, kwa maisha yake, kwa kazi zake, alikuwa ni mtu wa watu. Akiwa kanisani alijaribu zaidi kuwa mtu wa watu na alijaribu zaidi kuwa kiongozi. Ni yeye alikuwa anatuambia tukimuuliza, unafanyaje hii kazi kanisa, unajitolea kanisa uchoki, tukiwa na misa za nje, tukiwa na misa kule Gusii Stadium, alikuwa naye wakati huo anapanga watu na kuleta mwelekeo na kuangazia watu vile misa itaanza na kumalizika na vile tutafanya na kutoka tukienda nyumbani. Vile vile wakati wa njia ya msalaba, yeye aliendelea kazi yake vile padri alisema, hakustaafu. Hiyo kazi yake kuongoza watu njiani, barabarani, alikuwa anaongoza watu waende kumwabudu Mungu na kumuomba Mungu. Hata katika familia yake, katika jumuiya yake na katika kituo chake cha Irongo, alikuwa amejitolea kweli kuona ya kuwa hawa wanaotoka katika familia zao wakifika kule wako na mpango wa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, mahali watakapomwabudu Mungu, mahali watu watakaa na kusema kweli tumemjengea Mungu nyumba na tumejitolea, na hiyo nyumba iko ishara ya kujenga roho zetu na vile vile kufikia ufalme na utukufu wake Mwenyezi Mungu, ambapo Kristo mwenyewe anatuandalia makao. Kwa hivyo tuanzie kuyatengeneza haya makao, kutengeneza nyumba ya Mungu tukiwa hapa duniani, tukiwa na tumaini kweli kuifikia ile ambayo kweli Kristo alienda kutuandalia katika Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili. Somo la kwanza limetoka Danieli 12 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Wakati wa mwisho, wakati tunaotumainia, tunajiandaa tukutane pamoja na Kristo wakati Kristo atakuja katika utukufu wake mkuu. Hapo tumesikia kutoka Danieli 12 mstari wa kwanza ya kuwa wakati huo mkuu wa malaika Mikaeli atasimama kutusaidia vile Danieli
Ombati Rasugu alitusaidia kuingia kanisani, kuingia stadium, kuingia popote ili tuanze misa hata kule Nyambera. Sasa Mikaeli atatusaidia kusimama upande huu na upande huu. Inafanana ile kazi aliyoifanya kusaidia watu wasimame upande huu, wengine wasimame upande huu. Hata wakati nakumbuka Mwai Kibaki aliingia kule stadium, alikuwa anapanga watu hivyo, kwa sababu hiyo kazi ilikuwa kwa damu yake na aliona atumikie watu wa Mungu wawe na mwelekeo. Sasa Mikaeli katika ufalme wa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, wale waliotenda mema watakaa upande huu na wale wengine wakaa upande huu. Kwa ule wema waliotenda ni upi? Kuona ya kuwa watu wamemtambua Mungu, watu wanamsadiki Mungu, watu wanaishi vyema na wenzao, kuanzia familia zao na vile vile katika kanisani, wakati wanajumuika na watu na wakati wanaendelea safarini kuyatafuta mema ya maisha na vile vile mema yake Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo wale waliowasaidia wengi kutambua ukweli, kumsadiki Mungu na kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwa upendo, kwa amani, kwa unyenyekevu na kwa huruma, basi wataanza kumetameta kama nyota za mbinguni. Ndio tunamwombea huyu mwenzetu katika ile kazi aliyoifanya, imfanye apumzike katika amani yake Kristo, imfanye wakati Kristo atakapokuja katika utukufu mkuu, na wakati ile kazi aliyoifanya hapa, wakati Mikaeli anapoifanya, amuweke katika mkono wake ule ambao ni wale ambao walifanya kazi ya imani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na yeye kweli atauona utukufu, na vile vile tutafurahi katika huo utukufu. Na huo ndio utukufu ule utakaomfanya afurahie katika maisha ambayo alituandalia Yesu Kristo katika lile somo la pili. Kristo alikuja ili tupate uzima na uzima uwe uzima ambao umekamilika, yaani fikra zetu kwa Mungu, kumtumainia Mungu na kuishi katika pendo kama familia yake tunavyoiombea sasa. Wakati Baba ametoka, tunawaombea waonekane kweli kama nyota. Katika Injili takatifu ilikuwa imetoa maneno yote yale ambayo yanahitajika katika maisha ya mtu akiwa katika familia, akiwa katika kanisani na vile vile akifanya kazi popote alipo. Ombati agakora egasi ase familia yaye, agakora egasi ase serikali ya Kenya, agakora egasi ase ekanisa ya Cathedral, ase ekerisi kia Gusii. Na emeremo eywo yare gokora, iga yare koreta omorembe, yare koreta ogosemeria, oyare koreta obwanchani, oyare koreta oboronge, oyare koreta okwegena koragere mwanyabanto, koragere chifamilia, koragere baria bakomorigia Nyasaye, barwe ase omosunte bache ase oborabu bamekameke. Ombati hakujua kama mtachukua hiyo picha yake ambayo amesmile ili muiweke. Yaani ukiangalia kweli unaona ule ukamilifu wa maisha ambayo mtu anaishi hapa duniani. Yaani ameangalia mbele na amesmile kusema ya kuwa ile kazi ya Mungu niliyoitambua nitaifanya. Yale yote ambayo yanahitajika kwa familia nitayatekeleza. Yale yote ambayo serikali inahitaji nifanye nitaitumikia. Na wote tukijumuika tuitwe wana wa Mungu. Kwa hivyo wamebarikiwa na yeye amebarikiwa katika yale maisha aliyoyaishi tukimuona. Labda kwa familia wako na mengi zaidi, lakini haya yote wakijumuisha, utaona hiyo Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ndani yake na kumalizia huko kulikuwa na kuvumilia. Wakati Ombati amesmile hivyo, Daniel Ombati Rasugu wakati amesmile, sio kusema hakuna shida hapa duniani, lakini amesmile kuonyesha ya kuwa licha ya hayo matatizo magumu yote tunayoyapitia, lakini ogosemeri nkoro ase Nyasaye, naende nabo tokorangeria botambe ng'a togoka ase Nyasaye, ekiagera natobwere, na emechando yaito ende yonsi torarore, otokomoirera ase are Yeso Kristo, atobwere, naende tonyore obwororo bwa obogima, naki ekogera are gosmile ase obogima bwaye. Lakini kupita nayo zaidi, wengine mlimuona akipita kwa sababu ni Ni mrefu kama hawa nimeona hivi. Ni mrefu anaonekana. Lakini akifika parokia hapa alikuwa ni mkuu, ako na ukarimu. Hata ukimkalia sura ya kazi ana smile. Hii sio kitu tu nimeona kwa picha. Nimekuja hapa kuhakikisha ni yeye ama ni one of you mlichagua mkamweka hapa. Nimehakikisha ni yeye. Akija akikuta unasema sasa hii saa imeisha tunaenda kitu kingine, anakuja na smile, ule unyenyekevu ule ambao Kristo mwenyewe anatuita kila mmoja alete unyenyekevu, ndiposa tufikie amani na ukweli. Agocha ngora igo. Paka lilioroche ng'abono mbatia mang'ana tosiegete. Ocha ngora igo, ukanywa omotwe igo, osimae. Kwate boyore gaki bakamotegerera. Watebie twabwate iga, tulikuwa na hivi, tulikuwa na hivi. Father, tunaomba ikiwezekana mtufanyie hivi. Tena unamwangalia unasema kweli, unaona inastahili. Father, tunaona yenyewe nyinyi ndio viongozi wetu. Nyinyi ndio mnatuelekeza, lakini sisi ni kama tuchanganyikiwa kidogo. Alafu unaona huyu, hawa ndio wale Wakristo wanaongelewa kwa hiyo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwa sababu wakati Yesu aliwaangalia, aliona wanastahili kufundishwa yale ya muhimu maishani. Na haya tunayowafundishwa maishani lazima tuyaishi. Sisi kusema kweli tuliona hayo wakati akija. Hata wakija na viongozi, sio hata viongozi walikuwa wanamtambua. Ni kama wanakuja wakiona Ombati hajafika wanarudi kidogo nyuma hivi, alafu wanakuja kwake. Kuleta hapa lazima tutoe ukarimu na unyenyekevu wakati tunaongea. Sio kuongea kama sisi tuna uwezo, hapana. Wenye nguvu usimpishe. Sasa katika ile kunyenyekea alikuwa anapokea baraka na neema zake. Tunaomba kwa familia ule unyenyekevu wake, kule kutafuta amani, kusumbuka sana aingie kanisani, bila aliteseka sana wakati Mama Mary wa kwanza alipokuwa mgonjwa kule Kitale, alikuwa anapiga simu, yani kila mtu anataka aingie kwake Mwenyezi Mungu ajue amepumzika kwa amani. Yani anawafikiria watu wengine. Alikuwa anatumikia watu, anatumikia familia, alitumikia Kenya yetu. Huu ndio tunasema eli wapole wa moyo, eli wasafi wa moyo, eli wanaotafuta amani. Tunaomba familia mtakapokuwa vile tumefika hapa Cathedral, na ilikuwa ni nzuri apitie hapa. Kupita hivi na Ombati bila kumpitisha hapa. Hata tungeuliza kwa nini angepita tu hivi nyumba, hata aseme kwa heri. Najua kazi yake ilikuwa mkimalizana na mkuu unampigia saluti, unaenda. Kwa hivyo tumemaliza vizuri, unaenda. Kwa hivyo amepita hapa katika ile amani aliyoileta, kujenga na kuleta ukweli, kufanya watu wapokee ukarimu, kufanya watu wapokee mapenzi yake Mwenyezi Mungu na huruma yake Mwenyezi Mungu, kufanya watu wapokee baraka na neema zake Mwenyezi Mungu akiwaongoza na wakishirikiana na viongozi wengine. Sasa naye leo anapoenda nyumbani kwake, na sisi tufanye hivi, tuweke hivi, tusema hiyo ni imara, apumzike katika amani yake Kristo. Na yale yote ambayo familia mtakayoyapanga kesho na maishani mwenu, muwe mnabarikiwa kwa ule ukarimu na vile vile kwa sababu aliwaonyesha njia. Angeweza 100% kuwafanya muwe vile mlitaka kwa matumaini yenu, lakini alipofikisha Mungu atayakamilisha na kweli mtaitwa wana wa Mungu. Yaani amewafanya muitwe wana wa Mungu. Ile kitu tunasema ni wengine mko hapa, wengine najua mko mbali, lakini popote mlipo, wherever you are, vile mko warefu hivyo kama Ombati na vile mko weusi vizuri hivyo kama Ombati, tafadhali nanyi katika maisha yenu jaribu kuweka Mungu nafasi ya mbele kama Ombati. Haki kuna askari wengi wanalitaya, lakini kanisani hapana. Na kuna ile humility. Na kuna askari wengine wakiritaya lazima wao askari mpaka nyumbani. Lakini huyu alikuwa kweli analeta huo ukarimu mpaka anatupatia changamoto. He gives you a challenge when he comes to you. Anaongea soft. Anaongea soft. Ugonjwa yenyewe umemchukua.
Haraka hata hatukutarajia, kwa sababu alikuwa na complain mguu hivi hivi. Hata wakati nilisikia ati Rasugu amepumzika, Daniel Ombati, nilisema nimemwona tu juzi, ilikuwaje? Kumbe maisha yetu, miili yetu iko na udhaifu, na wakati ugonjwa ukizidi unakuta umepumzika haraka. Lakini watoto wake walijaribu vile vile kupigania maisha, kwa sababu kazi aliyoifanya yote ni hiyo ya kuleta kutetea maisha, maisha yawe yenye maana na umuhimu, na vile vile maisha yawe ni kwa ajili ya kumtukuza na kumshukuru Mungu. Nche ndoche ng'a abanto bakorusa Rasugu Daniel Ombati, tata ore igoro piga mbaroche obuya bwaye obwo twarorire tebasa koba ng'a intwe toroche obuya korwa ekanisa, in fact motarochi. In fact inwe nonye mwarosire, aye nomorosete nonye motegererete iga okorosa gwensi nkore ime. In fact ase Ombati barabwo ase abanto baria ndabekere ogotera oko okomo mbwate, nere oyo. Mosani nare gokwegena mosikaine buna oyo mino, mosani nare gokwegena mosikaine buna oyo mino, obwate amanyinga ya abanto, na amasikani ase abamwabo, bwanchete abanene na abake, korwa nka goika ase emeremo. Oyio na Ombati Rasugu Daniel. Oyio na Ombati Rasugu Daniel, mbasesenirie ababwate enkoro eyio engiya naende babwate amanyinga a mwanyabanto. Ombati kona gosmile. Manya omonto omomwamu, ekero okomorora nabo ore Ombati, lakini bono Ombati arenge gocha gokora asmile gocha. Yaani tari omomwamu, yaani inde black ase na Abaafrika tore. More goitaba, sisi ni Waafrika. Na Ombati egento kere akorete, naende nkomenta nde agasani kande gake igo, mongwana oyo na omuya, naende nabo twareng'aine obotambe, namoete ase nini, gose narenge omonene ake kobua ase obotambe, ase gose namobuete obotambe nere akambua, lakini nabo toreng'aine. Nakorete emeremo emiya ase more, ekorekana inwe abwo Ombati na abamo ba Ombati. Inwe mbaria mwachiete esukuru ase egasi enke ya ogoakanwa kwaye, mokanyora ekosi ende yonsi mwanyorete. Nkorengereria narengereretie buna ndengereretie, neba Amerika omwana one inche goika ngosomie, gwaetire aye tata omwana one mbuya mono, etari inche bono gocha gokonya na abana bao. Neba Amerika omoibori inche goika ngosomie, Daniel Ombati Rasugu. Regwaetire omwana one aye tata mbuya mono, tari inche bono gocha gokonya na abana bao. Nabwate agapension gake, lakini buna mwatigaire, mokonye abana buna abana ndoche more nabarabwo. Na ekero mwakonyire abana aba, mwagachire obuya boria Ombati abwate. Echallenge enene, abaibori bande mbare gati gatwa, lakini one natemete. Tiga Nyasaye tata agende kobasesenia. Na inwe bono mokogenda nka, mokonyora esani onye teiyo, monya koyerengereria. Baada ya kumaliza masomo, nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kuwa waheshimu wakubwa na wadogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha ya baadaye. Sasa naishi na watu vizuri, najiona sasa niko nyumbani kwetu. Tokonyara gofeel at home, togofeel comfortable. Onye naete kwabwatete agasoma akwo, tata omino agotebetie, mama omino agotebetie, na eki Nyasaye akoeire, agosesenie. Obuya obwo, buna more iga, bono mwabeire Ombati abange, buna ritina riria ria Daudi, twaigwa ase ogosoma gwa kabere. Bono obuya boria bomentekane, na Kristo abaikeranie. Ase eng'encho mwarosire, tiga Nyasaye abae chinkoro chibwate ogosemeria, ebirengererio ebiya, bibwate obuya gochia ase abanto bonsi, bibwate omorembe, naende bimaete ng'a buna tata aeteire ekanisa iga, na intwe gaki ase togotoka, tochake koba ase ekanisa, na abakristo bonsi ba Irongo, mobwaterane, nonye na ekanisa eria ere iga aria nere ere, onye ndigochia are nkonya yarire, naende intwe nabo twete oo naende iga, naende tosabere Ombati Daniel Rasugu atimoke ase omorembe. Anchire Nyasaye Tata, omotongi igoro na nse, Na Yesu Kristo, Mwana oye omomoima Omonguru oito, akaberekwa n'Omoyo Omotakatifu, oiboretwe na Bikira Maria, orusuretwe na Ponsio Pilato, ombetwe ase omosalaba, okwete, otindegetwe, otirimbetwe gochia amarogoba, rigoro ri'amatuko atato, oborogete korwa ase abakure, orinete igoro ase aikaransete ase okori kwa Nyasaye Tata Omobui kegima, korwa ororo nairane kogambia abagima na abakure. Nanchire ase Omoyo Omotakatifu, Ekerisia Katoliki egetakatifu, kobekwa amo kw'abatakatifu, korusigwa kw'ebibe, kooroka kw'omobere, na obogima botakoera. Amina. Nyasaye oito omuya ore igoro, togwakera ng'a mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Mbuya mono ase eng'encho y'omosomba Daniel Rasugu oyo kwarangeretie, okamochora anyare koba omotongi amo naye, naende omorendi. Mbuya mono ase eng'encho y'eamate eye iga yaikire iga ase ekerisia. Abana baye, abamwabo, na abachokoro na bonsi. Mono Nyasaye, mbuya mono ase emeremo eyio yaikeranetie, akora emeremo ya eserekari akayekora buya, agacha naende akaenderera gokoreria ase ekerisia kiao. Mbuya mono ase abaminto bonsi baria abete ogosanga amo nabarabwo. Tata omuya, ebikundi ao ao, ase abagaka, ase oborai bwa ekanisa, nabo iga ase egekundi gia kaka iga ase parish yaito. Togwakera ng'a mbuya mono ase obosemi bwaye, na bionsi biria abete ogosanga amo na abaminto binyare kwama amatunda amaya botambe. Tata, twakoborire ase bwekei obonene ng'a nyare korora omosomba wa amabera erio onyare komwanchera ase oboruoti bwao bwa igoro, nabo iga ase eamate yaye, ng'ina Mary amo na abana na abamwabo bonsi, obabeke ase enchera yogokorigia na gogotunyana botambe. Omonguru otoigwe.
Omonene Tata Nyasaye oito, tokoirana ng'a mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa kia Daniel kwarwete ense eye. Senia omong'ina oye atigaire na abana baye, abachokoro, abamwabo, abasani na abairi. Tata Omonene, menta chinguru chiao, menta obong'aini bwao ase efamiri yaye, erio egenderere gokonyora botambe. Kere baroro Omonene Tata Nyasaye bagosona ekero bagosoka, genderere kobaigorera ebisio biao. Omonguru otoigwe.
Omonguru
Motongi Tata omonto ore igoro mono, twachire asore ase marogoba ya bono, twakogoakera na gokoiraneria ng'a mbuya mono ase ekeegwa kia obogima, mbuya mono ase ekeegwa kwaete oyominto Ombati korwa engaki kwamotongete na goika engaki eye anyare korara korwa ase oboiko bwa ense eye. Monene, mbuya mono ase eng'encho kwabaraire abana baye korwa esafari eywo banyare koba bagotara entambe, eywo babogoretie omobere o tata omwabo Omonene, naende kwabaraire, kwabeire entereba yabo, kwabaikirie ase enyomba yago Omotoria. Ase twachire gosabera oyominto Ombati, erio anyare koba okorara Nyasaye ase okoboko kwago. Nyasaye Tata, noroche oyominto Ombati egasi akorire ase oboiko bwa ense eye. Omonene, igo togosaba riria anyarete koba ogokora ebire ebiya binyare koba bikomotunyana, na kobua mono twasabire obwanchani, omorembe oywo aganetie Tata arosie efamiri yaye na ase enka yabo yonsi, onyare koba okogenderera ase chingaki echi ekero Omonene anyarire koba okorara. Bono ekero emeroberi yaye eragenderere ase obotuko obogima, Nyasaye twanyebekire ase amaboko ao, ogenderere koraa abana baye na omong'ina oye, na bonsi abamwabo Omotoria abaribwate riyianda rinyinge, erio banyare koba bakoguta ase obotuko, na mambia ekero araenigwe Nyasaye obe omonyakerogo. Omonguru otoigwe.
Omonguru koranche otoigwe.
Nyasaye oito omuya, twakoiraneria ng'a mbuya mono ase ekeegwa kia obogima, naende mbuya mono twachire iga iga, korigereria oyominto togasangire ring'ana. Rigereria otekire korara korwa ase oboiko bwa ense Omonene Tata Nyasaye, nigo togosabera efamiri yaye enyare koigwana, naende enyare gotenenera buna arenge ekanisa, na abana baye bache gocha ekanisa, tonyare gosanga oboamo obo iga Omonene Tata Nyasaye. Chingaki echi bare na obokendo obonge twababekire ase ore, onyare korangeria Yeso Kristo, anyare kobaremia ase chingaki echi iga Omonguru otoigwe.
Omonguru koranche otoigwe.
Monene Tata Nyasaye, twachire ase ore tokoiraneria mbuya mono ase ekeegwa kia omogaka Ombati, oyio kwabegete ase ekerisi kiao orenge gotoraa ase amagacho. Saba Omoika oo Omochenu oria kwamoete, Monene, obe na abarai bande, erio banyare kwerwa nabarabwo botambe ase ogokorera emeremo. Bae eneema Ogwancha kegima emeremo yao, ng'a nonye na ekero kia amatemo ekero are amange, Omonene toremereria na tokore emeremo ase obwororo. Bono enka yaye, omong'ina oye amo na abana, Omonene, bae eneema ya obwanchani obonene, na kegima obae oboremu, obaorokererie, onsi ayare amaya, eri bayabwate bagenderere kogenderera ase ogoeta ekeresia kiago na gokoagachera. Bono Omonene, twarorire esenta eria, buna tobwate amariansa amange, Kristo nigo nasabire ng'a ase okorara kwa omogaka Ombati, tonyare goonchora abange, abagaka banyare kwerwa gocha aye naintwe tonyare gokoagachera enyomba yago. Omonene Tata, ngosabera nde bonsi abatokonyire ase emeroberi ya omogaka Ombati, Omonene obasesenie, naende obae eneema ya ogwancha kwao botambe. Naye kegima obae omoyo bwa ogwancha okonene, omoyo Tata oyoigwere.
Wako uliye makimbilio yetu, hizi ndizo sala zetu ambazo tumezitoa kwa ajili ya mtumishi wako. Kuna mahitaji mengi yamo mioyoni mwetu kwa watumishi wako wote ambao wameshiriki katika misa, tuyaelekeza kwako kwa maombezi ya Mama Maria. Tunaomba Baba utupe yote kulingana na mapenzi yako. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Okay.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka.
Genda iga, okwane nere iga, genda iga okwane nere alafu oche gocha iga iga, ogokora.
Chochote ulicho nacho ndugu ukatoe, yeye ni muumba wetu, ndugu ukatoe.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima.
Tutoe sadaka
Kwa Mungu Baba aliyeumba ulimwengu mzima. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka. Tukumbuke kwamba ndiye aliyetupa uzima, tutoe sadaka.
Rudisheni talanta zenu.
Rudisheni talanta zenu kwa Bwana.
Rudisheni talanta zenu.
Rudisheni talanta zenu kwa Bwana. Kama wale wawili Rudisheni talanta zenu kwa Bwana, kama wale wawili walivyorudisha talanta mbili na tano faida.
Nanyi pia
rudisheni talanta zenu kwa Bwana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
kwa
sifa na utukufu wa jina lake, na
na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya
kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba mrehemu huyu mtumishi wako Dani Ombati Rasugu, maana sisi tunakutolea sadaka hii ya kukusifu kwa ajili yake na kwa ajili ya sadaka hii ya kutupatanisha nawe, tunakusihi umjalie kufufukia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Tumezaliwa kwa ajili ya enzi yako, tunatawaliwa kwa uwezo wako, na kwa amri yako tunarudi udongoni tulikotoka. Maana hayo ndiyo matokeo ya dhambi, nasi tuliokombolewa kwa mauti ya mwanao utatufufua kwa neno lako, tuingie katika utukufu wa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na umati watakatifu tunakuimbia wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa majeshi.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Basi katika misa hii tulimwombea huyu ndugu yetu, baba wa familia na kiongozi. Tuombe pia kwa ajili ya familia. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda na kuwaongoza kwa kila jambo, ili muendelee kushikilia imani hiyo ambaye aliacha katika familia. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake, Yesu alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Monene Nyasaye.
Monene Nyasaye.
Vivyo hivyo baada ya akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, Damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Monene one Nyasaye one.
Monene one Nyasaye one.
Kristo Kristo. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
E Bwana, ulikumbuka kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco, Askofu wetu Yosefu Mairura, maaskofu na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Daniel Ombati Rasugu ambaye umemuita kwako kutoka dunia hii, na sasa hivi twamwombea misa ili apumzike katika amani ya Kristo. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, mjalie vile vile ashiriki ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mumewe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Ekiagerere amonere nasere amono moyo mutakatifu obusiano bone bwansu nobwa Nyasaye Tata mobi byonsi ase emiaka n'emiaka yonsi. Yabantu sabe nokwegena samana mugoriti Yesu Kristo atorogetie Tata oitore igoro erieta riao risikwe, obonda bwao bochiche, ogwancha kwao korekane ensa igoro na igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna ntwe togotiga abagotochegia, tobase gotobeka ase ogotema, ne otobere korwa ase obobe bwonsi. Mongu twasabe tobere korwa ase obobe bwonsi ase obuya bwato omorembe ase amatuko aito ase amabera ao toginge korwa obwoba bwonsi buna toganyete na omogoka ase ogocha kwa Omorwoti Yesu Kristo.
Ekiagera obonda ne chinguru na obusiani ebiao.
Nobosia nebiao bono na ase emiaka yonsi. Omonguru Yesu Kristo atebia abatomwa bane twatebire twasangererekana ase omogoroba oyo ng'a nabatigeire omorembe, nabaeire omorembe one. Torigererie ebibe biaito, okorire gwancha gw'ekanisa kiao, naende toa omorembe na omogondo bwasomenyete emiaka na emiaka yonsi. Omorembe omonguru abe nainwe amatuko onsi. Omorembe o Kristo, omorembe o Kristo, family na mwensi, omorembe o Kristo. Emanu ya Nyasaye ekorusia ebibe bi'ense, otwabere. Emanu ya Nyasaye okorusia ebibe bi'ense, otwabere. Emanu ya Nyasaye okorusia ebibe bi'ense, otoe omorembe. Iga ni Emanu ya Nyasaye Kristo Yesu nero oyo iga osemeria ase baria bonsi abararire, nere Emanu ya Nyasaye ekorusia ebibe bi'ense mbare na egesi abarangigwa ase okoria endagera eye. Mongu tingwenereti ngosoe mwane, nero tebe eng'ana eyemo yoka, nomoyo one nogwene.
Esara y'ogotoorigwa. Nyasae one ontorie nyore omoyo omuya, Maria baba onsabere, malaika one omwancha ngorokia. Esara y'ogwancha. Nyasae namaino omobere omotakatifu o Yesu, enywe na amanyinga aye inwe, ekiagera aye bweka gwateba bo, nancha inwe nenkoro yane yonsi.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Tuombe. E Bwana, baada ya kulishwa sakramenti iletayo uzima, tunaomba huyu ndugu yetu Daniel Ombati Rasuwali uliyemushirikisha agano lako atakaswe kwa nguvu ya fumbo hili, akapate na amani ya Kristo isiyo na mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tutaketi kwa muda mfupi kutoka huko Nairobi kuja hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile mmefika salama. Ningependa kuna watu wanne. Wa kwanza ni kiongozi wa kina baba ambaye ataongea, alafu mwenyekiti kama yupo, kuna naibu wake na mwenyekiti katika kikundi kile cha AA ambaye alikuwa anashiriki na mmoja wa familia. Alafu tutamaliza tuanze safari ya kumsindikiza nyumbani. Kwa hivyo ningependa kiongozi wa kina baba neno moja tu, sababu najua safari imekuwa ndefu.
Padri, mapadri wetu, kwaya, walimu wa dini, familia ambayo Ombati alikuwa anashiriki na wao, Wakristo wapenzi, hamjambo? Hamjambo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Nataraji sitakuwa na mengi, kwa maana mzee Ombati nimewahi kuwa na yeye kutoka mwaka wa 2010 kama mmoja wa wazee ambaye tulikuwa tunafanya na kujaribu kuleta wazee wote pamoja katika parokia yetu. Mzee Ombati vile ninamfahamu vizuri, ni mzee alikuwa mnyenyekevu. Pili, ikiwa chochote kimeenda kombo, kwanza anauliza na tena anajaribu kuona ya kwamba kimewekwa sawa sawa. Aseigo kutokanite ng'a okorara kwa Ombati eparish yaito nero nabekunire nomogaka ore gotokonya rirongo kero nare gochio niga arenge omogaka gokomwakera esimi yantebe ng'a namwakera esimi ekero are Kitale ntagete manya amang'ana igoro ya Irongo. Omogaka Ombati iga antebeti ng'a konde omorwaire, nkamotebia pole ase oborwaire, lakini rende agantebia ng'a ntebie eki kwaganetie. Rigereria omogaka oyo na omogaka orenge ong'encho ki. Karua agantebia, nkamoeresa nkamotebia eki kiaganeiri gie parish. Karua agantebia tiga ntebie abanto baito bakareka nche Kitale nde. Nkamotebia pole, naende batebi rende bateme gokora. Igo rende ntwo twasiria omokristo omanyete enchera akoira abanto bamwabo. Omokristo ore kwerwa gokora kiagera buna bono ekero nankogenda Irongo nankonyora ng'a nere ochandegete mono igoro ya ekanisa eria eagachwe.
Kristo bara abairongo mwasiririe oyo orenge obwate enkoro yogotaka kwagachera Nyasaye enyomba. Igo morore ng'a buna moraria morore ng'a mwarosirie enyomba eria nonya orarire, igo okonyora ng'a omoika oye igo orabe okogoka ekiagera mwakorire. Nimanyete ng'a ntore na abaminto korwa chidenomination chinde tokobakaribisha ase cathedral yaito, naende tokobatebia mbuya mono ekiagera mwabegete okoboko ase emeroberi y'omogaka oito Daniel Ombati Rasugu. Ekero tokorigereria obogima bwa mwanyabanto, bono iga togotebigwa ng'a okwegena gotabwati ogokora, okwo tikori okwegena. Goika bwegene naende okore amakora ao narayanyare kworokia nomonto okabira ki ore. Igo ngotebia efamily, abana baye, abachokoro, abanto bamwabo, ekenyoro keria gionsi ase Ombati are korwa ogokonya nchera chinde chionsi akorete. Tomosabere bokong'u, erinde eri Nyasaye bweka anyare komanya inki akomokorera. Tokoborigwa twensi twekeyie, mono chingaki echi ase omokristo omokatoliki, igo togwekeyia naende tokonye abande. Eki naki kemanyekanete ekabira eyio. Igo, tintagete gokwana amang'ana amange, Father nakwana amange na okorandia, esafari torabasabere, mogende esafari ere very safe, korwa iga goika omochie, naende ntobe nainwe rituko ria mambia, ekiagera omogaka ntwamwanchete, torore ng'a twamoire esafari okogenderera kwaye buya. Igo korera abwo ntebe ng'a omonyakerogo bwe ebarokia yaito, karibu sana. Mbuya mono motware esafari engiya, efamily na bonsi abacha ase engaki eye iga, korora omogaka Ombati.
Basi bono oyo iga nomowakilishi bw'omonyakerogo bwe parish yaito, oyo ne vice chairman ya St. Charles Lwanga Cathedral, ogokwana ase ribaga rie parish yaito ase Nyausira are goshiriki.
Tumsifu Yesu Kristo. Tiamba omwenge tiamba Reverend Father. Abakristo inche ntagete koba omwenge kwa niaba ya omonyakero oito bwa eparish eye, omong'ina Margaret Manchinda, kwa niaba ya eparish togoteba ng'a pore. Omogaka Ombati, eye na esukuru ere iga. Bahati twabere nere emekutano emenge maisha eparish, togoikaransa amo nere na omogaka Omari nara aria, Omari rora ningate ebrand eyio, omogaka Omari Centre ya Nyabiuto, twachangeire amange igoro ya eparish eye, na omogaka oyo ore iga, tosaba abana baye, omogaka oyo orarire. Kerisi keria atigae kia Irongo. Bahati tware goikaransa nere aria etown kera rituko, ontebia igoro ya ekerisi kiaye kia Irongo. Igo Mbati nabwate ebirengo bia ogokonya ekerisi keria kia Irongo, naende nkobasaba motware ebirengo mokonye ekerisi keria kia Irongo. Kamoranche kiagachu, timaeti ng'a akorokwa omogaka Ombati, Daniel Ombati, Father ndasabe ng'a kaa kebatisu bo, ekerisi eki kiaito kia Irongo nakio keraere Abakristo. Iga omonyakerogo Irongo nkobaa pole enene ase ogosiria omogaka Ombati, omogaka Ombati buna omogaka anchete obobe buna omwatatera, batamwatatera, nekeene omogaka oyo. Iga abanto bonsi anga tiga twekei, tobe abakristo. Kwabere omokristo, omokristo omuya, bw'ekeene. Mbuya mono abakristo, marieta amabuya, esente yane mbobaracho, inche omonyakerogo omoke bwa eparish. Tintageti ntware amang'ana amange ekiagera chinsa chiaerire, mbuya mono sana.
Mbuya mono, asante. Bono oyo igo ochire iga igo ogokwana nate ng'a tobwate abanto bane, oyo natagete baria aba members ng'a inwe mote na ogoroka ase more.
A members mobagoka ase more, mobeke okoboko motebi ng'a aende salama afike kwa Maulana. Asante. Bono riagokwana ase ribaga riabo, oyo iga, Daniel Ombati iga achete agasoa ase tobwate ekiombe iga aa ng'a Alcoholic Anonymous.
Tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu tena. Abasasiroti baito, abwo mwatosomirie emisa engiya ase oyominto Ombati, abana baye abatarire esafari entambe ase eng'encho yokoreta omobere korwa Nairobi, etokobairaneria ng'a pole sana, naende Nyasaye onyarire koba omonyakerogo oino, mwanyarire koba mogoika ase ekanisa eywo Ombati aganeti, naende agendererete gosabera kere earamisi botambe. Okogania kwa Ombati igo kwarenge okuya ekiagera natagete omorembe, na obwanchani ase efamiri yabo, anene mono naki twaye gocha twarigiwa iga iga Cathedral, naende nabo aganeti ng'a omorembe oywo onyare koba okorekana ase chifamiri chionsi, ekiagera ekero twarenge gocha iga, Ombati ekerenga kiaye twaye komotebia egento ogotebia ng'a ah aye, Gerald tiga amang'ana aywo aye, tiga aye tobwaterane egento ekio ngogekora tore. Igo iga arenge omogaka omuya naende orenge omosemi, ekiagera ekero twachagete ekeombe eke, ekero achete iga iga ntwabwate abarai, eyarenge 2015, lakini iga achete agateba ng'a, nki tokobera iga buna abanto totamaeti ase tokoenda gochia. Tiga ngo tochore abarai, egere abarai abwo ekere gento gegokorekana gose father agototebia egento, onyora ng'a abarai ntore ororo twairera chimember. Ekagera togachora, ekero bachorete Ombati iga atebete ng'a ntori gochora monto onde mwao, baganchora buna echairlady, Ombati agataka gokana ekero achorete evice, lakini agateba rende ng'a ase eng'encho togokora emeremo ya Nyasaye, agancha agachorwa obovice. Togachora abanto lakini nabo atebete ng'a ase eng'encho ndoche ng'a abang'ina aba mobwate omoyo, esecretary bono etokonyechora korwa Nyabiuto. Igo arwete Nyabiuto, naende agateba ng'a esecretary ntagete echorwe korwa Nyabiuto. Naende esecretary noe erwete Nyabiuto, omosekretary omoke agachorwa korwa Gekano ase eng'encho Gekano nabarabwo mbarwete ororo. Ekagera omosekretary omoke agachorwa korwa Gekano. Igo etreasurer naende togachora korwa Nyabiuto, ekiagera omogaka oywo iga atebete abang'ina aba more iga iga, ase eng'encho ndoche ng'a mobwate omoyo mobwate ekerenga keria kere ase enkoro yane, nabo ntagete naende mochorwe oborai obo egere togendererie ekeombe eke. Twatemire kobwaterana na oyominto Ombati, lakini ase eng'encho ya oborwaire, Nyasaye omorusiri korwa ase egurupu yaito, twasabire omorembe oria arenge korigia gaki abana baye na efamiri yabo, obwanchani, omorembe, ororekane ase enka ya Ombati, agenderere kobararera na ekero moramosabere nere nagenderere kobasabera, ekiagera naba aragenderere korora ebi mogokora ase oboiko bwa ense eye. Igo mokore amaya, aywo nere akorete ense eye, igo twabaire eng'ora, genderera koremereria Nyasaye nare nainwe. Mbuya mono. Erieta nkorokwa Josephine Kerubo Morang'a, echairlady ya ekeombe gia AA, korwa Nyabiuto Center, eparish ya Nyakebungo.
Mbuya mono, asante. Igo bono abanya kiombe aba iga noo arenge vice chairman, naende nkorenge nonye ekero are gontebia igoro ya amang'ana ya omogongo naigwete bobe, na inche nkoratwarane nkamotebia inche nkoigwande bobe, ase nare nkoragenda nakora physiotherapy, kumbe eyaye iga arenge amaa kobua ayane, ntokomanya ekiagera nabo inche ngokwana. Lakini ende egento ekemo togoteba nkeri ng'a Nyasaye omwanchire. Kwa hivyo kutoka kwa familia omogambi nare gosaba Rasugu ogocha iga arete efamily abamanyi tena akwana on behalf of the family. Naende rende nakobatebia ng'a omogaka oyo buna akorete emeremo yaye ase eserekari na momura omwabo buna asoete akaba omogambi naraminyokirie abagambi, lakini oyo ere nare komonyokia ekero okorire egasi engiya. Asante sana korengia efamily eyio omorembe oino are na ebisio ebi noo bire. Asante.
Mbuya mono abafata baito ase eng'encho mwatwancheire naende mwanchete togocha gotwara emisa ya endugu yaito. Bono kwa niaba ya efamily yaito engima, Ase eng'encho ya chinsa, bonataka ntenenie abana na omong'ina bwa Ombati, erinde mobarore nabo bara, naende mba invite ng'a mambia, ase eng'encho mbabwate chinsa, moiche aria, ekere nkobakorera full introduction. Lakini ase bono iga, abana ba Ombati tenena ase more, na omong'ina Mary ng'ai are. Mambia, I will do introduction ase abana aba, ase eng'encho ya chinsa, bakwanire iga, basalute, basalute. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Na korwa iga abwo, igo ntagete ndete abana bamwabo Ombati, brothers and sisters who are with us here. Please, wherever you are, stand up. Tenenango, nyokoro omosike omwabo Ombati, omura omwabo Ombati. Yes. Abwo aba bara, moche mobange mambi, I will do introduction tomorrow for all of them. So bakwanire iga. Asante sana. Kwa niaba ya familia yetu nzima, familia ya Ombati Rasugu, familia ya Mzee Rasugu, tunataka kuwashukuru. Tunawashukuru kwa maombi yenu. Mzee Ombati alipokuwa mgonjwa, mlizidi kumwombea, mlikuwa mnakuja nyumbani mnamuombea, na hiyo ikatufurahisha sana. Nataka kusema kwa ufupi ya kwamba tulipopeleka ndugu yetu Mzee Ombati hospitali Nairobi, tulijaribu, madaktari walijaribu, lakini siku zake zikafika akalala. Lakini Father, nataka kuambia kwamba furaha ya Ombati, tulikuwa tunatibiwa mahali tunaita Guru Nanak Hospital. Guru Nanak Hospital ni ya Wahindi. Sasa tulipomtoa huko tukamwambia tunampeleka Fatima Mission Hospital ya Catholic. Mzee Ombati uso wake ulijaa furaha. Alifurahi mpaka tukaona ya kwamba amepona. Hiyo inamaanisha ya kwamba ndugu yetu na kanisa haungemtenganisha. Ndugu yetu hata hapa nyumbani, ikiwa ni ujenzi wa Irongo, hiyo kanisa yake, alikuwa na nyundo pale, ukiona ni kubwa inafika hapo, anaibeba, anaiweka, anabeba panga, anachukua, anaenda kufanya kazi. Alikuwa ni mcha Mungu na alipenda kazi ya Mungu. Pia kazi yake ya nyumbani ya ufugaji, kazi zote alikuwa anapenda. Ndugu yetu alipojihisi ya kwamba siku zake zimefika, alisema, kaeni kwa amani ndugu zangu, watoto wangu wote, nawaombea mazuri, muendelee kukaa kwa amani. Hilo ndio jambo alituambia, tukafurahishwa nalo. Kwa hivyo ndugu yetu amelala, tumekubali, tumelia tukikumbuka vile alikuwa anatulinda, lakini tumekubali ya kwamba siku zake zimefika. Asanteni. Tafadhali, kesho tunawaalika nyote, kujeni tufanye maombi, tumsindikize ndugu yetu alale salama. Asanteni kwa kunisikiza. Thank you, Father.
Asante, asante sana. Nashukuru pia padre ambaye alituhubiria hapa, ambaye alikuwa anashikilia parokia hii wakati mmoja alimfahamu. Kwa hivyo nashukuru padre kwa kujiunga pamoja nasi na yale ushauri umepeana kwa familia na kuwafariji. Kwa hivyo nami kutoka upande wangu nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, na tunajua ya kwamba huyu alikuwa mtumishi mwema, na tunaomba Mwenyezi Mungu amulaze katika ufalme wake wa mbinguni, nasi pia tuishi maisha ya unyenyekevu tukimcha Mungu katika kila jambo tunalolifanya. Kwa hivyo sasa tutasimama tupate baraka. Mungu awe nanyi.
Mubiri yonsi abaseni abarende Tata n'Omwana n'Omwoyo Mtakatifu. Mwana murembe misa ya herere. Basi ningependa labda kuna wale wengine tukifika hapo kwa mlango, nitapenda kwa dakika chache kama 5 hivi, tutakapo ubariki mwili, alafu wale ambao wangependa tazama kidogo, alafu weko kwa gari. Atukuzwe Baba, atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote milele. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Richard,
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa na mimina na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Wa mbingu.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu, haleluya.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nipishe njia, nipeni nafasi, nimuoneshe Mungu nilivyofurahi. Nitamwimbia ngoma, nitacheza, nimuoneshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake. Bwana nashukuru, nashukuru, nashukuru tu, ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu, ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Aniinua kutoka shimoni, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Akaniweka juu ya kinara, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Nitazunguka kwa maringo tele, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Na tabasamu lisilokauka, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake. Bwana nashukuru, nashukuru, nashukuru tu, ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu, ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Nitawashika wenzangu mikono, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Tuinue juu kwa pamoja, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Wenzangu si mmejionea wenyewe, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Mungu Kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Nitaandika utukufu wake, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi, na wajukuu zangu wa usoni, nimuonyeshe Mungu nilivyofurahi. Natamani kuruka nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake. Bwana nashukuru, nashukuru, nashukuru tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Natamani kuruka nifike kule, nimuinue Mungu kwa mikono yangu, nimweleze kwa kinywa changu mwenyewe kwamba nimefurahi kwa upendo wake. Bwana nashukuru, nashukuru, nashukuru tu. Ninashukuru kwa kunipenda bila mwisho. Sina cha kusema, cha kusema, cha kusema tu.
Ningekuwa na mabawa, ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo, ningefungua mlango wako. Niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako, makao ya milele. Niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako, makao ya milele. Malaika wanakuimbia nyimbo nzuri za furaha, makerubi hata maserafi wanasifu jina lako. Mimi ningekuwa na mabawa, ningeruka hadi mbinguni. Ningekuwa na funguo, ningefungua mlango wako, niingie nyumbani mwako, nikuimbie Mungu wako. Katika makao yako, makao ya milele.